Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, mbunge wa Morogoro Kusini kama ifuatavyo. Serikali inaendelea kufanya tathmini ya mamba katika mito iliyopo katika mikoa ya Katavi, Rukwa na Morogoro. Baada ya tathmini hiyo kukamilika na kubainika kuwa idadi ya mamba waliopo ni kubwa, mamba hao watavunwa. Endapo itabainika kuwa idadi ya mamba katika maeneo husika ni ndogo, serikali itabaini mamba wanaosababisha adha kwa wananchi na kuwavuna ili wasiendelee kuleta madhara makubwa kwa wananchi. Naomba nitoe ufafanuzi katika eneo la kufanya tathmini. Maeneo ambayo anayoongelea Mheshimiwa mbunge ni maeneo ambayo kiuhalisia ni maeneo ya mito, na maeneo mengi ya mito mamba wengi wanapenda kuishi maeneo hayo. Kwa hiyo tunafanya tathmini kuangalia namna ya hawa mamba wanavyoishi majini, kwa sababu wanasafiri, wanatoka njia moja kwenda njia nyingine. Kwa hiyo tunafanya tathmini kuangalia hii namba ya hawa mamba ni kubwa kiasi gani, kwa sababu nao wana umuhimu fulani ambao katika maeneo hayo wanapaswa kuwepo, sio kuwaondoa kabisa, kwa sababu vile vile hiyo tunatambua kwamba ni moja ya maliasili ambayo inapaswa kuhifadhiwa. Kwa hiyo tukishakamilisha tathmini tutaangalia kama idadi ni kubwa basi tutawavuna. Swali la kwamba ni lini ni pale ambapo tutakamilisha tathmini ambayo sasa hivi mchakato wake tumeshaanza, na kama ambavyo nimesema ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Katavi na Rukwa ambako ndo inasemekana kuna mamba ambao wanasumbua sana. Swala lingine Mheshimiwa Spika ameongelea kuhusu kifuta machozi. Nimtoe wasiwasi tu mbunge kwamba swala la kulipa kifuta machozi tumelianza toka mwaka wa fedha ulioisha, na sasa hivi kuna maeneo yanaendelea kulipwa. Kwa hiyo hata kwenye eneo lake kama wananchi hawajapata kifuta machozi, basi nawaelekeza idara ya wanyamapori wataenda katika eneo hili na wataenda kulipa wale wananchi ambao wameathirika na tatizo hili. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.